Mambo vipi mwanamichezo wa Global TV? Kama kawaida once again tunakutana katika zile taarifa za kimichezo, lakini round up ya wiki na matukio ambayo yamejitokeza katika mpira wetu wa Tanzania, lakini bila kusahau kule barani Ulaya. Utakuwa nami Mohamed Hussein, lakini nitakuwa na mwenzangu mchambuzi hapa Philip Nkini kutoka hapa hapa Global Publishers, akini support akini push tukizungumzia masuala kadhaa ya kimichezo, lakini kikubwa tutazungumzia panga ambalo wamelifanya klabu ya Yanga ya kupunguza wachezaji 14, lakini vile vile tutaangazia taarifa zingine za usajili na tuzo, mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, magolikipa, nyanja mbalimbali ambazo zimehusu ligi kuu soka ya Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Tutapaa kule barani Ulaya, tutaangazia usajili na mambo mengine ambayo yana trend katika soka la Ulaya. Philip, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh sana.
Niambie.
Yanga wamepunguza wachezaji 14, lakini pia tunaona wanasajili wachezaji. Siku moja tulizungumza tukasema kocha aliondoka ameacha ripoti. Sasa unajua nahisi kama uweledi unakuwa mdogo katika swala hili, kwa sababu na imani kama kocha angekuwa ametangazwa angekuwa anahusika kwenye sajili hizi moja kwa moja.
Ya, hiyo ni changamoto na ni changamoto ya soka letu kwamba viongozi wengi wanaamini ya kwamba wenyewe wanajua mpira kuliko makocha. Kwa hiyo unavyoona leo Yanga asajili kocha, wanasajili viongozi, wanaenda wanamwekea kocha wachezaji, kocha atakuja watamwambia wachezaji ndio hawa hapa. Ina maana ya kwamba wenyewe wameshajua kwamba kocha ana shida position gani, kitu ambacho sio kweli. Kocha atakuja kesho atakwambia huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Baada ya miezi mitatu mtawadampo tena wale wote wachezaji labda 10 au 8 au 9, mtasajili wengine. Kwa hiyo kuja ukiangalia kosa pale linakuwa sio la kocha. Kocha anakuja kumuuzia mbuzi kwenye gunia kwa sababu unampa wachezaji ambao yeye hakuwahi kuwatamani, hakuwahi kuwafikiria kuwa nao, hakuwafikiria kama anaweza akawa. Nilisema mimi mwanzo hapa nikakwambia kama Yanga wanataka kweli kuwa sahihi, kabla ya wachezaji aanze kocha.
Hawahi kufika kocha.
Yaani kocha awe wa kwanza kufika kabla ya wachezaji. Kwa sababu leo unakuja unamuona wachezaji ambao Yanga wanawasajili, alafu na wachezaji ambao Yanga wanawaacha, wengine wa hapa ndani hawana tofauti sana. Umeshaelewa? Kuna kundi la wachezaji ambao unaliona wale ambao wanaingia na wale ambao wanatoka, tofauti yao ni ndogo sana, ambao unasema kabisa kwamba huyu mbona alishazoea. Unaelewa? Huyu mbona alishazoea, huyu anayekuja mpya mbona kama vile hafanani na huyu. Nilikuwa namueleza mtu kuhusiana na Mauya, nikamwambia mimi naona kama vile Mauya atakuwa sawa na wachezaji wengi sana wale wa ndani ambao wanasajiliwa kwenda Yanga, kwamba sijaona kama kuna kitu sana kimewalazimisha Yanga kumsajili tofauti na wale wachezaji ambao wako pale. Umeshaelewa? Tofauti na kundi kubwa la wachezaji ambao liko pale, tofauti na kundi kubwa la wachezaji ambao wanawaacha. Lakini hayo ni mapendekezo ya viongozi wanaotoa hela. Sasa kesho akija kocha utampa wale wachezaji, watafeli. Wakifeli utamlaumu kocha? Huwezi kumlaumu kocha kwa sababu angeanza kocha leo, ina maana mngemwambia bwana tunamtaka mchezaji fulani, si ndio? Kocha angemwambia fulani yuko wapi? Kuna vigezo kocha anaweza akaviangalia. Unaweza kumpa video mbili tatu akaziangalia afa kwambia huyu kweli anaweza akatusaidia.
Kwa mfumo wangu mimi huyu atatusaidia.
Kwa mfumo wake yeye, kwa sababu kocha anayekuja kwako hujua anataka mchezaji wa namna gani. Hujua anataka mchezaji anayekimbia, hujua anataka mchezaji anayekaa sana na mpira, hujua anataka wachezaji wanaocheza mipira ya juu wala ya chini. Wewe umesajili kwa sababu ni kiongozi, si ndio? Unless uniambia kwamba kuna kocha yupo Yanga, aidha ni Mkwasa, unaelewa, au ni kocha mwingine ambao yuko pale ndani tu hivi ndo anamwambia huyu huyu huyu, lakini huyo mkubali ndo mtaenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo ina maana leo Yanga kama wanasajili kwa matakwa ya kocha ambao yupo, ndio ambao wataenda kufanya naye kazi. Umeshaelewa vizuri?
Kama kuna kocha tayari wamemchukua lakini hawajamtangaza.
Hawajamtangaza, au kama wanataka kuendelea kufanya kazi na Mkwasa labda. Umeshaelewa?
Kwa lugha ya kawaida mtu anaweza asifahamu kwa sababu mimi naongea kwa niaba labda ya mashabiki na wadau wengine wa mchezo. Saajabu kweli Yanga wana kocha hawajamtangaza. Anafahamu hizi sajili, lakini kwa picha ya kawaida mtu una question kwa sababu kocha hayupo, kwa nini unasajili?
Ndio maana tukasema ukiangalia kwa wenzetu mara nyingi unasikia anayependekeza anayesajili ni makocha, sio viongozi. Umeshaelewa? Angalia contract mpya zinazosainiwa na makocha na timu za wenzetu ambazo zimeendelea. Ni kocha ndo anasimamia zile contract.
Au director of football yupo.
Au director of football. Sasa ukiangalia sijui kama Yanga leo kuna mtu wa hivyo, lakini naona Viongozi wengi labda ile ni kamati yao ya ufundi au kamati yao ya nini ndio wanaosimamia swala la usajili, lakini wale hawaendi kusimamia benchi.
Kuna kamati.
Ukienda kwenye mechi, ina maana kocha ndo anayepewa wachezaji, anakabidhiwa, bwana, wachezaji wako wale wakuta Yanga ndio hawa hapa, ndio anaenda kuwatumia. Sasa mwisho msimwambia kwamba wachezaji ni wabovu, umeshindwa kuwafundisha wakati ya kusajili yeye, mwacheni awatumia ambao mmesajili nyie, si ndio? Mpaka mwisho, na timu ikifeli basi mzigo mkubali kuchukua wote, yaani wewe uchukue mzigo na achukue mzigo, kwa sababu wewe ndio ulisajili, yeye akawatumia.
Turudi katika orodha ya wachezaji walioachwa. Stori kubwa ambayo wengi tuliamini mchezaji kama Papi Kabamba Shishimbi angebaki Yanga, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao hawapo kwenye msimu ujao kwenye kikosi. Lakini Bernard Morrison licha ya masakata yote hayo, lakini Yanga wameendelea kumbakisha kwa kuwa alisaini mkataba wa miaka miwili. Unadhani Yanga wanamhitaji Bernard Morrison? Ameonyesha nidhamu ambayo ni ya utofauti kidogo. Kwa nini wameendelea kumpatia? Kwa maoni yako wewe
Moja kwa Shishimbi. Shishimbi anaondoka Yanga sio kwa sababu Yanga wamemwacha. Shishimbi anamaliza mkataba. Ukifuatilia ripoti ya Yanga inasema ya kwamba anamaliza mkataba wake. Ngasa pia nafikiri anamaliza mkataba wake. Kwa hiyo kuna wengi pale ambao wamewaacha ambao mikataba imeisha. Wanaona kwa Shishimbi kuna issue ilitokea hapa nyuma. Shishimbi alikuwa anataka kiwango fulani cha hela. Nafikiri alikuwa anataka milioni 80 kwa taarifa za ndani. Milioni 80 lakini apewe na gari aina ya Subaru Impreza. Kwa hiyo yale Yanga wakayashindwa. Walivyoyashindwa yale basi walikuwa wameshamkabidhi milioni 70 inavyosemekana. Jamaa akachukua milioni 70 akawarudishia kwamba jamani, mzigo wenu huu hapa. Kwa sababu tumeshindwa kuendana sawa na ninavyotaka mimi, basi niruhusuni niende sehemu nyingine. Wao wenyewe wakabariki kwamba bwana, sisi hatuwezi kuongeza zaidi ya hichi ambacho tunakupa.
tumeshindwa sisi.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe unaweza ukaondoka. Kwa hiyo Shishimbi anaondoka akiwa mchezaji huru ambaye mkataba wake umemalizika. Kwa Morrison Yanga wanataka kuwaaminisha mashabiki ya kwamba kweli ana mkataba kwao. Ndio maana hawajataka kumwacha. Kwa sababu kama Yanga walimpa kweli mkataba wa miaka miwili, leo lazima waoneshe mashabiki ya kwamba huyu ana mkataba wa miaka miwili, kwa hiyo hatuwezi tukamwacha akaondoka. Labda tupate mtu ambaye atamnunua. Sasa hawajapata mtu wa kuja kumnunua. Kwa hiyo hawawezi kukubali kuriski hela zao zote kama ambazo wamezitumia, kama kweli walimpa mkataba, hela zao zote ambazo wamezitumia kwa ajili ya kumsajili mchezaji. Lakini swali langu la kujiuliza ni kwamba kama Morrison kuna wakati naye alirudisha hela Yanga, si ndio? Na akasema kabisa amezirudisha. Na Yanga wakasema kwamba hizo hela zimerudishwa, si ndio? Yanga mbona hawajawahi kuja kusema tena kwamba zile hela tulishawahi kumpa tena? Kwa hiyo kuna maswali mengi ya kujiuliza hapa. Labda issue ya Morrison itaenda alafu mwisho itaishia gizani gizani, mambo mengine yataenda. Lakini kumbuka wachezaji wengi ambao Yanga imewaacha ni wale ambao tulikuwa tunawataja siku zote, tunasema kwamba huyu ataondoka, huyu ataondoka, huyu ataondoka.
Itaendelea. Walikuwa sio quality ya Yanga.
Nimeona kuna maswali mengi sana kuhusiana na Jafari. Jafari, watu wengi wanauliza Jafari mbona akawa vile amecheza vizuri lakini mwisho amekuja wamemwacha. Ni kweli mwishoni alikuwa alikava vizuri ile position baada ya Yanga kuonekana haina wachezaji wengi wenye kiwango kile. Lakini inaona kama vile Yanga wameona kwamba wana uwezo wa kupata mchezaji mwingine bora zaidi yake. Kwa hiyo kama unaona kupata mchezaji mwingine bora zaidi yako, zaidi ya fulani, huna jinsi kumwacha kama unaona kwamba kumwacha ni rahisi. Kwa sababu kuna wachezaji wengine wanashindwa kuvunja mkataba kwa sababu labda mkataba wa miaka 4 na mkataba wake ni mgumu kuuvunja. Umeelewa?
Okay. Haya mastori kuhusiana na klabu ya Yanga na sakata lao la kupunguza wachezaji 14 katika kikosi hicho. Tuzo, majina yametajwa hapa. Tumeona katika tuzo ya mchezaji bora, kuna Nicholas Wadada kutoka Azam, lakini kuna Clatous Chota Chama Simba, Bakari Mwamnyeto wa Coastal Union.
Chama.
Of course hii tuzo haina maswali sana ile ni.
Anaenda kwa Chama kwa sababu ina vigezo. Ina vigezo kwa nini anaenda kwa Chama. Chama pia hata ukiangalia makombe yote matatu amechukua, si ndio? Ameongoza kwa assist kati ya hao wote hapo, hata amemzidi Wadada, nafikiri yeye ndo anashika nafasi ya kwanza kwa assist, alafu anafuata nafikiri ni Kagere kama sikosei, alafu ndo anafuata Wadada, kwa hiyo ni mtu wa tatu.
Assist 10 za vipi?
Ameisaidia timu yake kuchukua ngao ya jamii, ameisaidia timu yake kuchukua FA, ameisaidia timu yake kuchukua ligi kuu bara. Unamzuiaje? Huwezi kumzuia, na ameonyesha performance ya hali ya juu karibia kwenye kila mechi. Kwenye hiyo hapo hakuna ubishi wowote.
Hakuna ubishi. Twende kwa haraka haraka. Kwenye goli bora kuna Sadala, Lipangala, Luis Miquissone kwenye mechi dhidi ya Alliance, Patson Shikala Mbeya City na JKT Tanzania. Hakika ya magoli kiuhalisia, magoli yalikuwa mazuri sana, nimeyaona.
Lakini mimi kuna goli moja mimi sijaliona la Mapinduzi.
Japo sijajua vigezo. Hilo swali linaulizwa sana.
Goli la Mapinduzi Balama na Simba, si ndio? Mechi ya Simba na Yanga. Nafikiri nao ni mmoja ya goli ambalo lingeweza likaingia. Magoli yote ninayafahamu na yote nimeyaona. Lakini nafikiri lile lilikuwa ni moja ya bao ambalo lingeweza likaingia hapo. Lakini mimi hapo ukiniambia Hiyo tuzo inakuwa ni ngumu sana kuisema kwa sababu mara nyingi sijuagi vigezo ambao wanaviangalia sana kwenye goli bora, wanaangalia sana mchezaji aliopiga chenga nyingi, alofanya. Kwa hiyo mimi naomba niiache, yani sitaki hata kuizungumzia sana, kwa sababu hata ukiniambia mimi magoli nayakumbuka mengi sana ambayo nayaona, mbona kabla ilikuwa bora kuliko hili. Kwa hiyo mwisho wa siku nikagundua kabisa, nikasema ngoja nataka siku moja nijifunze vigezo vyote vile ambavyo wanavitumia kupata goli bora, kwa sababu ukiangalia mimi nimeona magoli mengine mengi sana bora kuliko haya. Sasa naona kama vile labda walichagua vibaya au wana vigezo vyao vingine vya tofauti vile ambavyo mimi sivielewi, kwa sababu ili goli liwe bora linatakiwa lifungwe goli ambalo lilikuwa halitarajiwi kufungwa. Ndio mimi ninavyojua kigezo cha kwanza ndio hicho. Yaani goli ambalo unaliona kabisa huyu mtu hakutakiwa kulifunga, alafu akafunga, ndio goli bora.
Kapiga kona chap goli.
Unaelewa? Ndio goli bora. Mfano goli la Luiz kwenye hiyo tuzo hapo. Ukiangalia mimi leo nadhani nikakwambia kwamba hili la kwake linastahili kuwa goli bora. Kwa nini? Lilikuwa ni goli ambalo inaonekana kama vile ni cross, sio cross, yani kama vile alitaka tu kupiga ndani, sio kupiga ndani, kwa hiyo bahati mbaya likawa goli. Kwa hiyo ukiniambia kwenye kigezo ambacho mimi nakijua, nitakwambia kwamba hilo ndio linaweza likawa goli bora.
Hata build up yake maki walianza cha cha cha.
Yani kwa hiyo inaweza ikanipa mimi nikasema kwamba basi niliacha tu ya kwamba yeye ndo nampa goli bora, lakini sina vile vigezo vyote kwa 100% ambao wamevitumia, kwa sababu naona kuna mengine mengi sana bora ambao wameyaacha.
Tuone tuzungumzie kwenye kipa bora na kocha bora
Aishi Manula, kipa bora ni Aishi Manula kwa sababu ameperform vizuri sana na clean sheet zake ni za kutosha, na amefunga magoli machache kuliko makipa wengine wote.
na clean sheet za kutosha.
Huwezi kumfananisha na kipa mwingine yote hapo kwenye ligi kwa msimu huu.
Kwa hiyo hapo hamna story kubwa sana.
Ameonekana bora, amechukua makombe mengi, yani kwake yeye hilo alipingiki, anachukua.
Kwenye kocha bora kuna Sven kutoka Simba, lakini kuna kocha Hitimana Thierry wa Namungo.
Kuna vitu vya kuangalia.
Huo ni mjadala mkubwa sana huo.
Hitimana mimi ukiniambia leo hapa nitakwambia Hitimana anastahili kupewa tuzo. Kwa nini? Timu ilikuwa ni changa, imetoka chini ligi daraja la kwanza, imepanda ligi kuu, ameanza nayo mwanzo, imemaliza top 4, imeenda finali ya FA.
Top 4 finali,
Anastahili. Kocha wa Simba yeye kumbuka alianzia katikati. Alikuta wengine wameshaianza wengine, kwa hiyo akaja akaanzia katikati.
kazi wamefanya watu wengine.
Kwa hiyo kwenye hapo naomba mimi anisamee kwenye hilo. Nitampa Thierry, na naamini kabisa kwamba haki bin haki, Thierry anastahili kuchukua hiyo tuzo.
Kuna kiungo bora, kuna Nicolas Kikoti, kuna Kikoti ya Lucas Kikoti, Clatous Chama yuko lakini na Mapinduzi Balama.
Bado mimi tuzo inarudi kwa yule yule Chama.
Kwa sababu Chama anatoka katika eneo la kiungo, atakuwa kwa hiyo hawezi Chama ana
Na hauwezi kumpa mchezaji bora, amekuwa bora alafu ukashindwa kumpa mchezaji bora wa kiungo ambao ndo nafasi ambayo alikuwepo. Kwa hiyo bado tuzo itabaki pale pale kwake. Kwa hiyo atachukua tuzo mbili kwenye nani kipengele hicho.
waamuzi wamekuwa changamoto, lakini kuna kategoria yao.
Mimi bwana kwa waamuzi naomba mimi nisizungumze kabisa. Sababu bado hawajaniimpress sana yani waamuzi, naomba nisizungumze, labda wenyewe wataangalia.
Tuzo ya mchezaji bora chipukizi, wamesema kigezo chao wanaangalia mtu ambaye yuko under 20.
Under 20 ambao wakawataja, nakumbuka kuna wachezaji wamewataja, kuna mchezaji mmoja.
Yes. Kuna mtu anaitwa mchezaji bora chipukizi, kuna Kevin Kijiri KMC, yupo Dickson Job Mtibwa na Ovatus Dismas, yuko kule Biashara.
Mimi huwa namkubali sana Job, Dickson Job, amefanya kazi nzuri sana. Na nakwambia akikosa mimi nitakupa 50,000.
Akikosa Philip ananiambia akikosa Dickson Job utatoa 50,000.
Nitakupa 50,000, labda wamekosea. Labda wamekosea. Nitakupa 50,000 wewe.
Basi watazamaji wetu ni mashuhuda, na isubiri 50,000.
Nitakukabidhi hapa mbele yao akiona.
Haina shida. Hayo ni yalikuwa mastori kuhusiana na tuzo za Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara pamoja na usajili ndani ya Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara msimu ujao. Tumalizie kwa dakika mbili. Ulaya, usajili Ulaya, United na Borussia Dortmund, huku sijui Ben Chilwell Chelsea. Scenario hii
Chelsea wanaonekana wanafanya vizuri sana kwenye usajili, lakini nao leo wametangaza ya kwamba watawaacha mabeki wanne. Wametangaza Kurt Zouma naona anaondoka, Christian ataondoka, wanasema kwenye sehemu ya kiungo N'Golo Kante ameomba kuondoka.
anaondoka ndio Jorginho.
Kwa hiyo Jorginho naye wanataka wamwache, ameomba naye pia kuondoka. Kwa hiyo Chelsea wanaonekana kwamba watawaacha wachezaji wengi sana, lakini wanaonekana wanaanza kusajili, wanaanza kuleta wachezaji wengi sana kutoka nje ya England. Chelsea wa Leicester anaonekana ya kwamba anaweza akasaini Chelsea muda wote Kuanzia leo. Lakini Chelsea pia wanamuondoa Willian anaondoka.
Willian anaondoka
Nafikiri weekend hii baada ya mechi ya Chelsea
ya Chelsea ya FA Cup Ya Europa.
ya Europa. Ya, baada ya mechi ya Chelsea ya UEFA ya Chelsea ataondoka, ataenda Arsenal.
Ya UEFA, na Bayern Munich.
Nafikiri ndio mechi yake ya mwisho na itakuwa ni mechi ya kuaga kwake. Kwa hiyo akishamaliza ile mechi ataondoka zake, atakwenda Arsenal. Kwa hiyo hilo ni kwa Chelsea, hili ni pigo kwa sababu walikuwa hawako kwenye target ya kumwacha na mkataba umeisha, kwa wamelazimisha kwamba anataka kuondoka. Upande wa Manchester wao usajili wao umekuwa wanamzungumzia Jadon Sancho mara nyingi sana, lakini bado haionekani kama Manchester wanaweza wakawa tayari sana kutoa kitita cha pesa ambacho kinatakiwa.
Milioni 120.
Ya, kwa hiyo ni swali ambalo linabaki bado kujiuliza uliza, hata ukifuatilia mitandao mingi inaonekana ya kwamba inaliweka sana pending. Lakini kumbuka mwanzo ilikuwa inaelezwa kwamba Pogba angeweza kuondoka Manchester. Sasa hivi Manchester wamesema ya kwamba hawaoni kama kuna haja ya kumuondoa Pogba kwa sababu wameshapata mtu mwingine ambaye anaweza kufanya combination nzuri sana na Pogba. Kwa hiyo nafikiri kwa Pogba wanafunga mjadala. Barcelona wamemzungumzia Neymar tena kwa wakati mwingine ya kwamba wanafikiri ya kwamba anastahili kurudi pale na nini.
Wanataka kumrejesha.
Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi ambazo sasa Neymar yeye amesema kwamba ana focus kuisaidia timu yake kwenye Champions League sasa hivi. Hastahili sana kusikiliza maswali wala maswala yanayohusiana na usajili kwa sasa.
Masuala ya usajili hataki kuyasikia sikia. Basi mtazamaji wa Global TV, hayo yalikuwa ni mastori kuhusiana na mbilinge mbilinge za usajili katika ligi kuu soka nchini England, tukagusia na Spain pia, lakini tukazungumzia swala zima la Paul Pogba na United yake, tukazungumzia Bongo hapa, tukazungumzia Yanga na mabadiliko ambayo wameyafanya na kadhalika. Kufikia hapa sisi hatuna la zaidi. Ulikuwa nami Mohamed Hussein, lakini nilikuwa na Philip Nkini. Anaomba nimpe shukrani sana kwa kusapoti kuanzia mwanzo mpaka mwisho kipindi hichi. Kwa heri.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.